Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize baba yako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Wamakonde hawajambo. Angalia babu, usije ukashinda maisha haya ukarudi Makondeni kucheza sindimba.
Hatari.
Nimekuja hapa kwa ajili ya Umbea ICU, mimi na wenzangu, na pia mimi ni muuza vipodozi cosmetics, na ndio maana niko hapa. Ndio.
Okay, kipindi chenu cha ICU kimekuwa kikifanya vizuri na ile sehemu sasa ya mnazungumzia watu ambao wanapiga vitaulo, mitindo, mmekuwa mkizungumzia wasanii ambao wana majina na mashabiki. Vipi mtaani, mjapata comment kwamba oh, namsema sana msanii wangu, vitu kama hivyo?
Inatokea na kwetu sisi tunaichukulia tunaichukua kama jambo tofauti kabisa. Kwa mantiki hiyo, ukiambiwa mnamfanya hivi fulani na kadhalika, ukizubaa unaharibu kazi yako. Hii kazi sisi tumekula kiapo, tumeahidi kwamba tunatenda haki. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kumuonea mtu yoyote wala kumsingizia mtu yoyote jambo lolote. Ya, ni watoe wasiwasi tu wa Tanzania, siku yoyote, wakati yoyote, mkiona habari yoyote ya msanii yoyote, star yoyote, mjue tuna uhakika nayo.
Okay, mara nyingi ya watu ambao wamekuwa mkiwazungumzia, nyinyi wasanii mnakutana. Ushakutana na msanii ambaye kidogo akakuwekea mnuno mkali kutokana na kazi ambayo mlikuwa mmeifanya?
Mara nyingi sana. Na huwa tunaambiana kwamba sisi tumeamua kufanya hii kazi, hatutaki kugombana na watu. Ukimuona mtu anaonyesha sura tofauti na awali, unakwenda unambegi, maisha yanakwenda.
Kwa hapo hapo, labda ni tukio gani ambalo uliwahi kufanya mpaka mlijutia kwamba hiki kitu tumekifanya kimeenda wrong sana, yani wamekichukua kwa hisia tofauti?
Awe kujuta sijawahi, ila unaweza ukahisi kwamba huenda habari labda ungeitoa kwa staili hii, sasa umeitoa kwa staili hii, lakini kujuta sijawahi.
Labda kazi yako kuna vitu imepunguza kwenye maisha yako, kwamba baada ya kuingia kwenye kazi hii kuna vitu unavikosa kwa sababu mnafuatilia maisha ya watu. Kuna vitu unahisi nilivyoanza kufanya hivi, hichi na hichi nimekikosa.
Sidhani kama ninakosa au kuna vitu nimevikosa, ila hii kazi sio mchezo bro. Tumejitoa sana sana, tumejitoa mwanga. Of course ni aina nyingine tofauti kabisa ya maisha ambayo awali sikuwa naishi maisha haya. Ya, na nimeyapokea, nimeanza taratibu taratibu, naona nazoea. Ya, na njia nzuri ambayo tunaitumia ni kuhakikisha hatugombani na watu. Hiyo ndio siri ya mchezo.
Okay, wadogo zako Kwisa na Juma Lokole, kumekuwa na masiala mengi sana mnapokuwa kuna kipindi. Vipi mkiwa nje ya kamera, yale masiala yanakuwepo ama?
We are friends, tumegeuka kuwa marafiki. Haijalishi ni dada na wao ni wadogo, lakini sisi ni marafiki. Tunapendana kikweli kweli. Yaani sana tunaelewana, hivyo tunasikilizana. Kwa hiyo inapotokea tuko kazini tunafanya kazi kweli.
Okay, kazi yako Maimartha ni nzito sana. Kipindi cha ICU ni kazi nzito sana. Kuna moja ya content ilikuwa inamhusu Mama Dangote, hatukumuona Juma Lokole. Ni kitu gani ambacho Juma Lokole aliogopa pale?
Inatokea mara nyingine Juma hapendi sana kuwa mzungumzaji wa familia ile, na siku ile tulichelewa kumpa habari. For the time tunampa habari akawa simu hapokei. Ya, kwa hiyo alivyokuwa hapokei na sisi tuko na hebu tuendelee, kwa sababu pia huaga kuna jambo hili. Ila baadaye mwenyewe alilalamika akasema msiniache siku nyingine. Kwa hiyo tuko okay, tuko vizuri, hatubagui, hatuchagui, hakuna kusema Juma sijui ana timu sijui nini. Sisi wote ni wamoja, sisi wote ni madaktari.
Okay, Maimartha dada wa Harmonize, dada wa Konde. Issue yako na Konde iko vipi sasa hizi?
Nishamsamehe, mbona mimi nishasahau.
Moja ya changamoto za kazi.
Iliniuma of course. Nilijisikia vibaya, lakini nishamsamehe.
Shamsamehe kabisa. Kwanza nishasahau.
Lakini saizi mshaikutana na mkazungumza pengine like friend kabisa?
Babu vipi, fresh vipi? Wa Makonde hawajambo? Angalia babu, usije ukashinda maisha haya ukarudi Makondeni kucheza sindimba.
Okay,
Ah, dada nikaanza hivyo.
kutokana na kipindi chako Maimartha, tunaona familia yako uionyeshi kidogo hata kwenye mitandao ya kijamii. Pengine kazi yako ndio inakufanya uikimbiza familia yako na mitandao ya kijamii?
Hapana, mi sikuwa mtu wa kuonyesha wanangu hata mume wangu tangu kitambo. Ila ninafikiria sasa hivi sasa ndo nianze kuwaonyesha. Wala hainiogopeshi.
Na kitu kingine labda mmoja kati ya ambao mtu yupo kwenye timu yenu maana yake Juma Lokole ni ana ukaribu na familia au kama ni mwanafamilia kutoka WCB. Kwa namna fulani huenda kuna kazi mnashindwa kuzifanya kwa usahihi labda kwa upande wake, kwa sababu yeye hawezi kuwasema.
Awe subutu. Subutu, subutu. Hiyo hamna. Kama yeye ni mwanafamilia wa WCB na sisi pia ni wanafamilia wa WCB, wanafamilia wa Konde Gang, wanafamilia wa King Kiba. Hakuna hicho kitu. Sisi kwetu hapa ni usawa na upendo, hatufanyi kwa ubaya, tunafanya tu kwa upendo. Na
Labda siku Maimartha pia na yeye akija kuwekwa ICU, unahisi ni kitu gani Kwisa na Juma Lokole watambana sana Maimartha?
mi wale washani bana wamemaliza kila kitu. Wale washani bana vyote wamemaliza. Kipya. Yani labda yani labda some kind of that, lakini vingine vyote wamemaliza. Mimi siishi maisha ya kustaajabisha sana au sifanyi vitendo vya kustaajabisha sana, hapana. I am very normal person.
Na kitu kingine labda mmekuwa mkisema wasanii ambao wakitumia mikorogo, kwa mtazamo wako wewe unafikiri ni sahihi atumie kama yeye kujitengeneza brand ama sio sahihi kwa hasa kwa wanaume?
Hayo maamuzi ya mtu binafsi ndugu yangu.
Kwa mtazamo sasa wewe.
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa kiasi sana watumie vya supermarket visivyo na madhara, visivyo na viambata sumu, ambavyo hata mtu akikuangalia shingoni au kifuani na usoni unaenda sawa, mikono inafanania, yani iende kwa kiasi. Unajua hata ikizidi inakuwa dhambi. Nikupe na wewe kaka, wewe mbona kama unatumia?
Hapana.
Hapana.
Mbona kama kumekucha wewe?
Basi shukran. Na ulikuwa na Maimartha hapa ambao unamuona kupitia ICU ya Maisha Magic Bongo, ambao timu yao ipo Juma Lokole pamoja na Kwisa. Wamekuwa wakifanya kipindi ambacho kwa mtazamo fulani huenda kinawahatarishia namna fulani, ni kipindi ambacho kinafuatilia maisha ya wasanii, lakini yeye ameweka wazi ni namna gani wanapambana navyo, lakini ni namna gani wamejitoa kuhakikisha kwamba wana balance. Ukiangalia mmoja kati ya wafanyakazi wenzake yupo timu ama ni mwanafamilia wa karibu wa WCB. Kwa hiyo tutaendelea kukutembeza kwenye mabanda mbalimbali ya Meet Your Star hapa na yaliyoandaliwa na Zamaradi, lakini wewe una nafasi ya kutoa comment kwenye mitandao yetu. Asante sana. Mimi ni Meki Mchana. Tunashukuru sana.
Salimie media.
Sawa.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Wa Makonde hawajambo? Angalia babu, usije ukashinda maisha haya ukarudi Makondeni kucheza sindimba.
Hatari.